Rudisha nyama hapa. Hiyo nyama ni ya mume wangu, rudisha. Rudisha. Wewe upoje wewe? Hizo nyama ni za mume wangu. Tena wewe mama wewe. Wewe jitie una kelele tu. Haya, chukua. Hiyo ndo ya kwako.
Nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi huwa umelia jariani. Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama.
Unajua unanuka wewe. Umeoga kweli wewe? Na haya mfanya kazi, umemaliza kazi zako zote, unaenda unaoga, unakaa chini unatulia. Ila wewe sijui kwa yani jasho linanuka balaa. Mbona unajiendekeza wewe mama wewe? Mtu mzima ovyo.
Wewe mtoto wewe, naona sasa unanivunjia heshima. Usinitafute matatizo. Unasubutu kuniambia mimi sijaoga nanuka? Naona adabu zinashuka sasa eh? Nje na kujua mimi ni mfanyakazi. Jaribu kujua mimi ni nani kwako. Usifikiri haya unayonifanyia mimi nayafurahia. Iko siku nitamwaga yote hadharani.
Okay mama mchafu, lakini kaoge, unanuka. Kwa hiyo ukinuka nisikwambie, unanuka, kaoge.
Bosi, ile ndoa ndo mnaoana na Dora au?
Amba ondoke. Ondoka. Vile bagati kunguru mweusi nyama. Wewe na dola ile. Kuharibiana tu mudi na siku tu. Tumeanza vizuri tu unakuja sima. Mambo ya wewe Riso, mambo ya dola yameanzia wapi hapa? Acha ushamba wewe. Hii? Jishikilie saa nyingine. Ukipewa nafasi ya kuongea sio unaongea na vitu vya ndani. Eh? Ila kanisema.
Melina, naona namchukia mama yake Kapipi. Yule anaongea sio yeye.
Unataka kuniambia mamake na Kapipi ni mfuasi wa Dora?
Kwa sasa mama yake Kapipi ni mtumwa wa Dora. Kwa hiyo naomba umsaidie mama yake Kapipi atoke kwenye ile hali.
Shikamoo bibi.
Sitaki shikamo yako, mnafiki mkubwa wewe. Kaa pale. Hivi tabia zako wewe utaacha lini wewe?
Tabia gani hizo?
Kweli nimekubali mwanangu aliyosema kwamba ulimfukuza Melina. Yaani ukikanywa na hili unaamka na hili. Hivi wewe ufanywe nini lakini? Eh? Kwa nini ulimfukuza Melina?
Bibi, mimi sijamfukuza Melina.
Kumbe kweli wewe ni mchawi eh? Bado hujaacha. Umefikia mpaka kuleta nyoka humu ndani. Dola.
Lakini bibi, mimi sijaleta nyoka.
Usikatae. Sina mswalie mtume. Hapa utaondoka kama mwanangu alivyosema. Hivi we mtu wa aina gani wewe? Umeachiwa uhuru na hii nyumba. Unafanya kila unachokitaka wewe. Bado unatuletea na uchawi. Hakuna kibaya zaidi nimechukia kama kitendo cha kwenda kuleta nyoka. We mtoto wewe una mambo makubwa kushinda uwezo wako.
Sikutaki tena humu ndani. Uondoke. Nyumba hii yako yote, lakini bado uriziki. Nilikuwa nakupenda sana, lakini kwa hilo utaondoka, sikutaki.
Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani?
Dola, kaniletee maji ya kunywa. Yaani mjukuu wangu wewe, mimi sipendi ukae jikoni muda mrefu. Natakaga tuwe tunakuja kupiga story hapa. Umesikia?
Sawa bibi.
Na hela hapa nataka ukanitafutie juisi. Sawa eh?
Sawa.
Yaani nataka kila saa tu niwe nakuona tunacheka. Umesikia?
Usijali bibi.
Aya, ngoja nina kabuku kangu hapa bwana. Ukanitafutie juisi, umesikia? Ah, Dola. Umesikia?
Sawa bibi. Soda gani?
Ile unayokunywa wewe leo nataka ninywe na wewe. Sawa eh?
Sawa.
Na leo naingia jikoni nikusaidie kupika pilau bubu. Hey, pilau la kizee ushai kulila wewe? Nakwambia ni.
Naomba ukamwokoe mamangu.
Nitamsaidiaje? Angalikuwa yeye mwenyewe ananichukia.
Sio yeye, bali ni sumu ya nyoka iliyokuwa ndani yake ndio inamfanya aongee vile. Naomba ukamwokoe mamangu. Na kingine, kwa sasa Dola ana nyoka wa kijani.
Unataka kuniambia ana nyoka mwingine tofauti na ule mweusi?
Fanya haraka uweze kumsaidia Kapipi na mama yake pia, kwa sababu sasa hivi hapo kwenye hatari.
Wewe ni zaidi ya Dola.
Sawa, mimi ni zaidi ya Dola, lakini tambua ndo kashikilia makali. Muda wowote anaweza kufanya lolote anachojisikia.
Ili tufanikiwe kumponya mama yake Kapipi, tunatakiwa kupata kucha za miguu na za mikono na nywele za kichogoni.
Sawa, nitajitahidi kufanya hivyo, japokuwa ananichukia. Ila naomba nitakapokuwa naifanya hiyo kazi, huo nyuma yangu, kwa sababu nahisi sina nguvu.
Melina, popote uendapo, mimi nipo na wewe na nipo ndani yako.
Odi. Asante.
Karibu.
Asante. Sasa hizi
Salama za wewe.
safi. Samani jirani.
Karibu, pita ndani.
Nashukuru jirani. Nimekuja naomba unisaidie. Unavyoniona hapa toka usiku sijatia chochote mpaka saa hizi. Kama inawezekana unao unga na chumvi, naomba nikakoroge uji jirani yangu.
Jirani, ulisikia humu nagawa msaada na viroba vya unga nimeshushiwa humu ndani au?
Hapana jirani.
So hapana, maana wewe unaoleta wewe uchulo kusema mimi ule ambao nagawa msaada na watoto yatima nawapeleka msaada au?
Jirani, usinifanyie hivyo. Naomba unisaidie jirani mwenzio.
Kwa kweli sina cha kukusaidia, fanya tu uende. Aliyekuleta mjini akupe na jembe, akuoneshe na shamba ukalime. Kifika kipindi cha mavuno ukavune.
Jirani, usinifanyie hivyo, mimi jirani yako.
Usitake tujaze watu, sina cha kukusaidia, nenda. Nenda hata dukani wanakopeshaga, watakukopesha, utaenda kupika utakula.
Dada, inashindikana kwa sababu
Kwanza wewe si umeolewa una mume? Kazi ya mume nini? Uwe mumeo alivyokuja kukoa majukumu yako hayajui? Mpaka uje hapa unaomba unga, unaomba. Mbona unamtia aibu? Au wewe mumeo suruali? Eh?
mume ni nani kweli, lakini mume wenyewe kama unavyojua mambo yameingiliana.
Kama mume suruali wanaume wapo wengi mjini. Wewe bado kijana kabisa, yani ukipita barabarani ukosi mume wa kuweka ndani kukuhudumia.
Haya, asante.
Unashukuru, kamshukuru mume wako ambaye hawezi kutunza. Unanishukuru mimi ndio nimefanya nini? Kamshukuru mume, mwambie mume wangu nashukuru umekuja kunioa kule kunitunza uwezi, angalia. Dela alieleweki sijui hata lilitolewa wapi. Nywele timtimu, yebo sijui hata umetoa wapi. He! Dada.
Uvopauka, sijui hata kama umeoga mwaka gani.
Asante dada.
So asante, mimi nakueleza ukweli, wewe bado kijana unalipa, tafuta mume anaeleweka kama wewe umuelewi. Mjini hapa eti naomba, unaomba. Mwenyewe anatafuta wa kumuomba, usione tumekaa kwenye majumba tu haya.
Ndugu yangu, naomba unifae. Mimi mwanamke mwenzio naadhirika, nafedheheka. Kwa naomba unistiri hata kidogo tu. Basi umekosa hata makoko, angalia hata machicha ya nazi kama yamebakia unipe. Nipate limedi pa kusukumia maji ndugu yangu.
Ishakuwa ndugu yako tena? Mie. Hem, niangalie tunafanana mimi na wewe. Ndugu yako mumeo huyo. Alokufuata kwenu ndo kaunga udugu, ndugu yako aloshindwa kukuhudumia yule ndo ndugu yako. Sina hata udugu na wewe, au kinaangalia tunafanana mimi na wewe. Shai kuna nimekuja kuomba unga au sukari mie?
Haya, nashukuru dada.
Sio dada, mimi sio ndugu yako, tengua kauli yako. Ndugu yako yule. Kama na ndugu zake wale ndo ndugu zako wewe. Mimi aka sina ukoo na wewe wala ubia na wewe mie.
Haya, asante.
Haya, kwa heri.
Haya.
Mwanzo na mwisho. Yaani njaa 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 majirani wengine, yani shida tupu kujuana na majirani. Bora hata ningeenda kujenga zangu huko, kila mtu na fensi yake ndani. Ha? Nafungua mlango najua kuna lamana njaa. Mimi ndo nilokuleta mjini hapa. Ha? Kila mtu kaja na gari lake.
Nimekuja na taarifa. Unafahamu kwamba mama kashang'atwa na nyoka yule anayemtumia Dora?
Unasemaje?
Mama ameng'atwa na yule nyoka, na kwa sasa hivi mama anatumiwa na Dora, sio akili yake.
Ina maana yule nyoka wa juzi uliokuja naye nyumbani ndo kamng'ata mama?
Ndiyo, na mama sasa hivi ni mfuasi wa Dora. Ninachokimaanisha kaka, mama ni mfuasi wa Dora. Mama kunifukuza mimi na kutaka wewe umuoe Dora sio akili yake.
Ina maana Merina, unataka kuniambia mama ni mfuasi wa Dora?
Ndiyo, mama ni mfuasi wa Dora kwa sasa hivi, na ndio maana amebadilika sana.
Chanzo ni huyo nyoka?
Chanzo ni nyoka, ndiyo kaka.
Mama Merina, nisikilize. Umelifahamu hili vipi?
Nimelijua hilo kaka, kwa sababu hata yule nyoka wa Dora alivyotumwa nyumbani, mbona niliweza kumjua? Hakuna kitu nisichokijua pale kwenu, na ndio maana nimekuja kukuambia.
Nisikilize Merina. Naomba nikusumbue. Kama unaweza kunisaidia mimi, na mimi hata mamangu naweza kumsaidia. Naomba msaada wako kumsaidia mama yangu, please.
Na ndio maana nimekufuata kaka, tushauriane tujue tunamsaidiaje mama. Kumkomboa mama sio jambo jepesi, kwa maana sumu ishakaa ndani yake muda mrefu sana.
Naomba usiliache hili likapita hivi. Je, mama yenyewe anafahamu hilo jambo?
Hapana, mama kwa sasa hivi pale hajitambui na wala haoni kama anakosea. Anaona vitu anavyofanya ni sahihi. Sawa kaka, nitamsaidia. Nitajitahidi kufanya kila njia ninayojua mimi ili mama yako aweze kupona.
Ina maana mama yangu anaumwa na sababu kubwa ni Dora. Hata ya matatizo yanayotokea ndani, chanzo kikubwa ni Dora. Merina, ni kweli inalolizungumza? Kama ni kweli, mama satakuwa ashaondoka mpaka sasa hivi nyumbani. Hapana, mimi si mbaya kwa mama yangu na wala mama si mbaya kwangu mimi. Dola, Dola, nakuchukia kama mama yangu akiondoka.
Nakuchukia kama mamangu akinichukia mazima. Nakuja nyumbani. Mbona familia yangu inaingia kwenye mlango wa shetani kila siku? Mama, wewe si ulikuwa unamwamini Mungu? Imekuwaje hili likupate? Hapana. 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 Nakuja mama, nisubiri.
Yeah, umependa bonga za vipi huwa umelia jariani. Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama.
Bibi, basi naomba usiondoke.
Usinishike, usinishike.
Bibi, nakuomba usiondoke.
Tena ukome kuanzia leo kuniita mimi mama. Ungekuwa unanipenda mimi usingenipikia chakula cha chumvi juzi. Chai kelele.
Basi naomba usiondoke.
Endelea kukaa kwenye nyumba yenu ya malumalu. Wewe si ndio anakuona wa maana kakako.
Basi naomba niondoke mimi, usiondoke humu ndani kwa ajili yangu bibi.
Yaani nakuchukia vibaya mno. Thamani yangu mimi kwa mwanangu umeichukua wewe. Sasa niache niende ninakokwenda. Wewe si umependa hii nyumba ya malumalu? Endelea kukaa kwenye hii malumalu yenu. Wacha mimi niende zangu. Unanipikia chai yenye chumvi mimi wewe? Au umeniona mimi sijui kupika? Au ulimi wangu haujui kitu chenye ladha? Sasa acha nirudi kwangu utete. Huyo kaka yako anayekuthamini wewe, anayekuona wewe ndio una faida kwake, mimi sina faida. Acha niondoke. Mwangalie vile eti mama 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 mimi na wewe tena ukome nakwambia kuanzia leo. Usiniite mama yako mimi. Shenzi mkubwa wewe. Hata haya huna, muone vile. Umetoka kujiuza huko unataka kuja kujiuza na kwa mwanangu. Sasa nakuachia nyumba, kaa.
Bibi, tambua mimi ni mfanyakazi na hii nyumba ya mwanao. Ukiondoka unamwachaje? Hapa ananichukuliaje mimi? Maana mawazo hata anawaza mimi ndio nimesababisha uondoke humu ndani. Basi bibi, nakuomba usiondoke.
Mimi mpumbavu, mimi mwehu, mimi kichaa. Acheni niondoke muendelee kufanya mambo yenu vizuri. Kama ni kujiuza ujiuze vizuri kwa mwanangu. Unajileti bibi bibi, mimi namzaa babako. Koma kabisa wewe. Tena usirudie siku nyingine unaponiona mimi. Ogopa sana hii namba, mwangalie.
Bibi, sio hivyo.
Usinishike na kwamba nitakupiga. Ho.
Bibi, usiondoke basi bibi, nakuomba. Usiondoke.
Hivi wewe mtoto nikikwambia kitu unisikii? Unisikii una maana nikikwambia? Usiniite bibi yako mimi. Endelea kukaa humo ndani.
Basi bibi, naomba turudi ndani.
Usiniite bibi mimi. Mwangalie vile. Wewe umefurahia ulivyoona nyumba kubwa ina mazingira mazuri, basi ukachanganyikiwa. Ukaanza kumjaza mwanangu sumu na kuniwekea mimi chumvi kwenye vyakula. Kaa wewe ule unenepe.
Dola, mama yupo ndani.
Sasa hivi ndo unajua thamani ya mamako. Mfuate mamako kaenda huko.
Unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah, umependa bonga za vipi huwa umelia jariani.
Ulipokuwa unamfukuza, ulikuwa unategemea nini? Dola mama yuko wapi? Nimekuwa mwanao mimi. Sikamuulize konki mama anajua mama bibi yake alipo. Bado wewe mama kashaondoka. Hii nyumba lazima niuze. Bomba msauzi. Usipende kusaidia saidia watu. Mama. Shikamoo mama. Shikamoo mama. Shikamoo mama.
Mke wa Kapipi. Eti shikamoo mama. Mimi leo mama yako? Eh?
Hapana, wewe ni kama mama yangu. Kwani kukuita mama ni vibaya?
Nakuuliza mimi leo mama yako?
Mama, mi sijui kosa langu ni lipi mpaka unanisonya. Kama nilikukosea sehemu yoyote, naomba unisamehe.
Sema shida yako na kusikiliza, maana mimi nina haraka sana, unanipotezea muda hapa.
Nilikopo naomba tuingie ndani.
Haya, nakusikiliza, una shida gani na mimi?
Mama, najua wazi kwamba una vita na familia ya Kapipi. Kwa hiyo nilikopo naomba tushirikiane, tuwe kitu kimoja.
Ah, dola kama dola. Umeshaliona jua eh? Unataka kuja kuungana na mti uliokauka, si ndio?
Ndiyo mama.
Unachotaka kwenye familia ya Kapipi ni nini?
Mama, kuna binti anaitwa Melina, anataka kuchukua nafasi ya mwanao mchokozi.
Ha!
Je, uko tayari kumpoteza mwanao mchokozi mali zake apoteze?
Unataka kuniambia kuna binti anataka kuchukua nafasi ya mwanangu? Eh? Yaani anataka kuchukua nafasi ya mwanangu, magari yale yote achukue, nyumba zile zote achukue.
Ndiyo mama.
Haiwezekani. Kwa hilo haiwezekani. Sasa unataka tufanyaje?
Naomba unipe nguvu ya kwenda kummaliza. Tumuue, yaani atoke hapa duniani.
Mbona hilo swala dogo kabisa. Hilo swala dogo sana kwangu. Umenielewa eh? Kwa sababu ya mwanangu mchokozi, hilo swala mimi nitalifanya.
Sawa mama, nimekuelewa. Ndio maana nikasema nije nikutafute ili mwanao mchokozi asipoteze mali zake. Make huyu binti amekuja kwa kasi sana.
Swala langu liko pale pale. Na mtu yoyote anayethubutu kumchukua mkwe wangu au anayeshika nafasi ya mchokozi, niambie.
Nammaliza. Umenielewa eh?
Sawa mama, nimekuelewa.
Mimi ndo mama mchokozi original. Ukisikia mwingine photocopy. Yaani nyumba ile ya mwanangu hawajui ametokea wapi eh? Na mume wake leo wanataka kuja kumdhulumu mwanangu mali zake. Ina maana mkwe wangu ameshamsahau mwanangu mchokozi kweli? Kapipi huyu yule namjua mimi amemsahau mwanangu kweli eh?
Mama hajamsahau mchokozi wala nini, bado anamkumbuka. Lakini huyu mtaa alioingia anamfanya amsahau mchokozi.
Ah, nitapambana naye kivyovyote vile, nitadili naye. Naomba nipe taarifa chochote kitakachotokea pale nyumbani, nipe taarifa. Mimi na wewe tutazidi kuungana, tutazidi kuungana sana sana na sana.
Kwa sababu umekubali kuungana na mimi, nitakupa kila taarifa itakayotokea mle ndani.
Sawa mwanangu Doli, usijali.
Sawa mama, nimekuelewa.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba, sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini, Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama.
Ina maana wewe hujui bosi alichotuagiza?
Kwani wewe yule ni mamako mpaka unajihangaisha kwenda kumtafuta? Mwenye mama kakaa ndani katulia. Wewe ambaye hauna mama hapo mjini unatapatapa kama mokota makopo. Hebu kakaisha kitako chako pale nyumbani.
Hiyo roho yako mbaya wewe ilivyo, sio kama nilivyo mimi. Naheshimu wazazi wa mtu kama wazazi wangu. Hebu acha ujinga, fanya haraka tukamtafute mama. Hizo chuki zako weka pembeni kwanza. Kuwa na huruma kwa binadamu wenzako.
Labda nikukumbushe kitu. Wewe si ndio uliomfukuza na mama ndani? Kwa nini uniombe support nikamtafute wakati wewe ndio umemfukuza? Kwa hiyo unapaswa wewe uende kumtafuta mama watu.
Yaani nikwambie kitu. Yaani hiyo sura yako mbaya mbaya, yaani hebu jaribu kuwa na roho nzuri, labda itakustiri kwenye hiyo sura yako mbaya. Umesikia? Kama ulikuwa hutaki kwenda kumtafuta mama, kwa nini usingemwambia bosi? Alafu sasa hivi ndio unaniambia sijui nini na nini. Hebu ti sheria, hebu tuende kumtafuta mama huko.
Siku zote panya utawala paka akitoka. Kwa hiyo mimi ndo utawala wangu. Nenda ukamtafuta huyo mama unamtafuta.
Ni wajibu wangu.
Ameondoka yeye, bado wewe na huyo bosi wako. Jiandae, kafungashe vizigo vyako uondoke pa.
Kabla ya kuondoka mimi, unaondoka wewe kwanza ndugu yangu. Umesikia? Hebu chunga kauli zako. Usiongee na mimi hivyo kama unaongea na mtoto mdogo.
Kwani wewe mkubwa?
Mimi mkubwa ndiyo, ningekuwa sijielewi.
Nisingekuwa hapa nilipo. Wewe ambao hujielewi, unakaa kung'ang'ania mali zisizokuhusu.
Haya yakuhusu. Hivi Liso, una akili kweli? Unapothamini wazazi wa mtu mwingine, hivi wako unawathamini kweli? Sina muda mchafu wa kutafuta mama wa watu, upo. Mwenye mama katulia ndani, mimi ndo nikatafute. Hayo hayanihusu.
Takupa vibaya wewe.
Mwanangu. Baba.
Baba, shikamoo.
Una haki ya kuniamkia. Marahaba kwanza. Mimi kwa ajili nipo na shangazi yako unapaswa kuniamkia. Vipi kulikoni hapa? Eh? Kuna tatizo?
Yaani baba. Baba mdogo. Nashukuru umekuja muda mwafaka. Lakini ni muda ambao mimi nipo katikati ya matatizo. Sijui ni wa kunisaidia ni nani na wa kunitoa katika hili ni nani. Ushakuwa mwanafamilia katika familia yangu. Je, hakuna mama ambaye amekuja nyumbani kwenu?
Mama gani huyo unayemzungumzia hapa? Na mimi kama unavyonijua nikitoka asubuhi kurudi jioni. Nani mzee, unajua mambo yangu babako mdogo jinsi nilivyo. Kwa hiyo sidhani wala sijajua labda kama kuna ugeni ambao uliofika pale nyumbani na mimi sijauona. Leo hii nilivyorudi. Yaani sijauona hata hivi nilivyotoka nimemwacha tu shangazi yako basi, sijamuona mtu mwingine ambaye tofauti na shangazi yako.
Sasa huyu atakuwa ameenda wapi?
Hebu ngoja kwanza mwanangu. Huyo mama ambaye unayemzungumzia mpoje naye ili niweze kujua kwanza.
Kiufupi ni mama yangu mzazi. Tumekwazana tu kidogo pale nyumbani, akachukua maamuzi ya kuondoka.
Unapata ujasiri gani yaani mtoto wa kiume kubishana na mzazi wako, eh? Yaani ndio maana yaani dunia sasa hivi tofauti na sisi ukuaji wetu. Yaani malezi tuliolewa sisi tofauti na nyinyi. Kwa ajili leo hii wewe unapata ujasiri wa kugombana na mzazi wako. Alafu yani unamruhusu mzazi wako anaondoka. Eh? Bila kumomba msamaha. Hivi mwanangu, hapo umeona umejenga au umebomoa?
Laiti angeniaga mimi nisingekuuliza kama kuna mtu amekuja kwako, kwa sababu anayemfahamu hapa mjini ni shangazi yangu ambaye ni mke wako wewe. Kwa hiyo nikuwa naomba kama mkimuona huyo mama, shangazi namfahamu, anaitwa jina Bichifu au jina lingine Sofia Juma, naomba muweze kumwambia Kapipi anakutafuta, kwa sababu ni wifi yake na mke wako wewe. Kwa lugha nyingine, baba yangu alimuoa yeye. Sasa siku zote ninavyojua, ukiishi na wazazi sio mtakaa mko sawa siku zote.
Yaani mtu aliyokubeba miezi 9 tumboni mwake, kwenye mfuko wake, unapata ujasiri gani wa kubishana naye? Hata kama wanaosema ile kauli mkubwa akosei. Kuna muda wazazi wetu wanakosea, lakini imetumika fimbo kutuchapia sisi. Wewe upasi kubishana naye mtu kama huyo.
Vikombe makabatini vinawekwa na binadamu, lakini vyenyewe kwa vyenyewe haviishi kugombana kongana. Kwa mimi na mama kuwa pamoja, lazima tupishane kauli.
Kwa hiyo si kusema kwamba thamani ya mama sijui, mimi naijua, na ndio maana nahangaika kumtafuta. Niko hapa nimetulia, naweza kuangalia kwa sababu hii njia alikuwa anapenda kuipitia akienda sokoni, akitoka kwenye mizunguko yake, wakati wa kupiga mazoezi, labda atajipitisha pitisha niweze kumuona, nimwombe msamaha. Kwa hiyo lengo langu ni kumrudisha nyumbani na sio kwamba nigombane naye, hapana.
Yaani hapo sasa ushajua umuhimu wa mama tayari. Yaani ukiona ni kwako umeona kama kile kitu mlichokuwa mnapishana kauli ni kidogo, lakini kwake ni kikubwa. Haya, leo hii kaondoka bila kukuaga, na kama unavyosema kwenye hii jiji ni mgeni. Labda nikushauri kitu chingine. Hivi ushai kumtangaza kwenye vyombo vyovyote, labda misikitini au sehemu yoyote kwenye vyombo vya nini, au kubandika makaratasi picha yake kuiweka pale ili kupata urahisi? Maana hili jiji ni dogo lakini ni kubwa. Huwezi kumtafuta mtu kwa kienyeji yenyeji kama hivyo unavyomtafuta wewe, utamuonea wapi?
Kusemesha tu ukweli, hilo jambo la kupiga picha na kutangaza sijafanya.
Sasa hapo inabidi ufanye hicho kitu ili tuweze kumpata kwa haraka, maana hivi hivi hatuwezi kumpata. Jiji dogo anasema, lakini ni kubwa. Mtu akipotea hawezi kuonekana kwa haraka. Una picha ya mzazi wako ambaye imradi tuweze kuichapisha ili tuweze kuibandika, tuweze kumpata huyo mtu kwa haraka sana. Una picha yake kweli unayo?
Ba mdogo, kusemesha tu ukweli, picha ya mama sina.
Yaani dunia sasa hivi tumejitahidi kutengenezewa utandawazi. Unataka kuniambia ni kumbukumbu ya mamako ni picha yake umekosa? Ingekopo kipindi hicho, kipindi cha kwetu sisi, ikopo vitu hivyo hakuna. Lakini sasa hivi nyinyi msharahisishiwa, wazungu washaweza kutengeneza kitu, yaani unashindwa kumpiga picha mamako kwa muda wote ulikopo umeishi naye ndani ya nyumba. Hivi una akili kweli wewe? Ndio maana mamako akachukua maamuzi magumu ya kuondoka, kuwa wewe una umuhimu naye wala una thamani naye. Hata ingekopo ni mimi, ungekuwa na thamani na mzazi wako usingekosa picha yake. Yaani mimi naongea wewe unaondoka. Wewe mtoto. Wewe mtoto, ambiaje? Huyo mamako asipopatikana wewe. Anijua kabisa mimi tukikutana tu nakupa laana. Shamba wewe. Hi? Yaani mimi naongea nawe unaondoka. Ni heri mimi ambaye nilokosa kizazi kuliko mtu anakuwa na kizazi afu kizazi chenyewe yani hakina hata akili yani. Yaani mtu unaongea naye kiustaarabu, ananyanyua miguu yake anaondoka. Sasa huo msaada uko unaniomba mimi msaada gani uko unaotaka? Na kwa taarifa yako ninakwambiaje? Nikimuona mzazi wako ni heri nimwambie aondoke tu, asirudi hata nyumbani. Anao mtu gani ambaye unakuwa una thamani na mama? Yaani huijui thamani ya mzazi wako. Yaani kazi yako wewe ni ile kisa umekuwa na mali, kuwa na ndio maana nilikusii tokea mara kwanza. Mali zako usifanye tabu kwa kila watu ambao wasiokuwa na.
Samahani, nimewakuta wenyeji.
Mwenyeji nipo, kwani ulikuwa unamtafuta nani?
Nilikuwa namtafuta mama yake na Kapipi na Kapipi pia. Sijui nimewakuta.
Kapipi na mama, kwani wewe ni nani?
Mimi naitwa Melina. Ni dada yake na Kapipi.
Oh. Kumbe wewe ndio Melina uliokuwa unazungumziwa na mama humu ndani?
Ndiyo, ndo mimi.
Naitwa Liso, ni mfanyakazi mpya humu ndani.
Mama na Kapipi wameenda wapi? Mbona sio kawaida mama kuondoka hapa nyumbani pamoja na mwanae? Niambie ukweli, kuna tatizo gani?
Hapo ingekuwa vizuri kasubiri kaka mwenyewe akarudi, ndio ukauliza alipokuwa. Maana ametoka tu ghafla hapo kidogo. Ndio maana nikakwambia uje baadaye.
Nikikuangalia macho yako na ongea yako, naona kama unanidanganya. Unataka kuniambia mama kashaondoka katika hii nyumba?
Kaondoka humu ndani. Na hapo unapoona Kapipi hayupo, kaenda kumtafuta. Na nampigia simu zake hazipatikani, muda mwingine hapokei. Asa mbona unaondoka? Melina! Melina! Kama hajanitoa roho Jamani, shida haziishi. Sielewi hapa bosi wangu namtafutia wapi. Dora naye ndio huyo wa kimfupi.
Halo mamake mchokozi. Shikamoo. Sasa hivi nashukuru Mungu, mamake Kapipi nishamfukuza, si Kapipi. Wote hapa ndani hamna mtu. Nimebaki mimi peke yangu. Ndiyo. Basi sawa, nitazidi kukupa taarifa. Ah. Yaani hapa namnyenga nyenga ili anipe simu ya kumuua Melina. Yaani target yangu kubwa tu ni muue Melina. Maki ananikera. Yule mtoto asije kunisikia humu ndani. Kaa balaa. Nikimuua Melina, nampata Kapipi kiurahisi kama mchuzi wa pweza. Yaani niombe Mungu anipe hiyo sumu. Nikajua Mungu kashuka kutoka mbinguni, kumbe wewe. Anasema shida yako.
Dora, mbona unahangaika sana kutafuta simu ya kuniua mimi? Naona unajihangaisha mdogo wangu.
Nani kakwambia kama mimi natafuta uchawi? Labda unajishtukia mwenyewe.
Nishakwambia usinifuatilie na wala usiniulizie wala usiniongelee ovyo ovyo. Huniwezi kwa lolote.
Ningekuwa na shida ya kukuua, ningekuua tangia muda, lakini sina nia mbaya na wewe. Na kingine kiuzuri, nishakwambia mimi namtaka Kapipi, sikutaki wewe. Yaani unajiita kimbelembele kama mchuzi wa tembele.
Unahisi mama mchokozi atakupa uchawi wa kunizuru mimi? Niambie mimi ndo nikupe mbinu wa kuniua, lakini hizo ambazo unazitafuta wewe hautofanikiwa Dora.
Upo nyonyo, mimi sikutaki, namtaka kaka yako. Kama nawe ni mwanaume, njoo nikutake.
Ila ongea, umewahi kumuondoa mama Kapipi humu ndani kabla mimi sijalifahamu hilo? Ila siku akirudi, jiandae naye kutoka humu ndani.
Katika haya maisha, Mungu katuleta ili tupambane. Kuna kufeli na kufaulu. Kwa hiyo mama yake Kapipi amefeli, na ndio maana kaaga mashindano. Naamini hata na wewe ukichoka kunifuatilia utaaga mashindano. Huko umetoka kufanya nini?
Wewe unaona nimetoka wapi?
Nakuuliza, huko umetoka kufanya nini?
Nakuulizaje? Wewe umeona nimetoka kufanya nini na nimeshika nini hapa?
Wewe una mamlaka gani ya kutandika kitanda cha mume wangu?
Mwanamke wiki nzima shuka lipo kitandani chafu kama nini, alafu unakuja kuniuliza nimetoka kufanya nini? Mwanamke gani? Eti kitanda cha mume wangu. Wewe una mume?
Wewe si ulipanga kupika?
Najua nimepangiwa kupika, lakini mimi kuingia huko nimepata ruhusa kwa bosi.
Kwa vile wewe mke wake, si ndio?
Sina shida na ndoa, na shida na mshahara ulionileta humu ndani.
Sawa, na shida na pesa. Kilichokufanya uingie humo ndani ni nini?
Ungekuwa una akili za kunielewa toka mapema, nimeshakwambia nimetoka kufanya nini, usingekuwa unaniuliza nataka kufanya nini, nataka kufanya nini. Alafu kingine cha pili, waga sina muda na kupambana na mtu anayeliwa ndo wale wajinga, waga nawapa nafasi, afu muda mwingine wanajiondoa wenyewe. Tumeelewana? Kwa hiyo jishikilie, fanya kilichokuleta humu ndani.
Naongea na wewe. Huko umetoka kufanya nini?
Hivi unanitafuta, unaniita, unanitazama au ni macho yangu na makengeza?
Sasa kama wewe ni Liso unajiamini, Kama unataka uone upande wangu wa pili, nichokoze huko.
Sina muda wa kupigana na takataka kama wewe, na muda wa kupigana na maisha yangu. Na sio kwamba siwezi kupiga, naweza sana tu. Afu kingine, usifanye nikaacha kazi kwa sababu ya ujinga wako. Maana kukupiga, kukufinyanga, kukufanya kama ngano sishindwi, lakini naheshimu kazi yangu.
Hivi Liso, kwenye kichwa chako unajielewa kweli?
Ningekuwa sijielewi, nisingejua kilichonileta humu ndani. Tumeelewana? Huko nimetoka kutoa shuka. Mwanamke anayejiita mimi mkabosi, sijui na mimba yake, wiki nzima shuka chafu kitandani. Huna hata aibu. Kwa hiyo unataka kunifanyaje? Ndio nishakwambia nimetoka kufanya nini. Nimetoka kutoa mashuka.
Kwa hiyo unaletea ubabe wako, si ndio?
Ubabe umeutaka wewe, hata mimi pia ninao. Au unasemaje? Wewe mwanamke au puto tu? Nipite tena unisukume uone kama sikutoa hilo limimba lako lisiokuwa na baba.
Sasa hivi ushaujua mji, si ndio?
Na bado nitakujua hata kizazi chako kinavyofanya kazi. Oa, usinipande kichwani.
Unamjibu nani?
Mimi sio bichifu, usinipande kichwani.
Tena mwenyewe usinipande kichwa.
Nitakutengeneza sasa hivi. Nitakutengeneza sasa hivi.
Nitengeneze kama mimi kitunguu.
Sasa endelea. Nitakurekebisha hizo hengo zilizoyumba.
Jirekebishe sasa hivi. Nakuuliza huko umetoka kufanya, mbona wewe kuondoka? Kaa hapa. Wewe. Nakwambia kaa.
Hatima yake kile mlichokuwa mnakitafuta mmekipata. Naona mna amani, mna furaha, mmekuwa mawaziri, mmekuwa maraisi, mmekuwa wabunge, mmekuwa wadiwani.
Unamaanisha nini? Mbona hatukuelewi?
Mnafurahi kumuona mama yangu hayupo humu ndani. Kati ya nyinyi takataka nyinyi, mbwa nyinyi, wapuuzi nyinyi, hasa wewe Dola na mama yangu, ni nani mwenye thamani kubwa? Ni nani mwenye kujua umuhimu wa humu ndani?
Mwenye thamani ni mama yako. Kwani mama yako tumemfukuza sisi au umemfukuza wewe? Halafu taarifa za kuitwa mimi takataka, mimi sizitaki. Kwani takataka umenitoa kwenye mashimo ya uchafu? Si ulinitoa nimekuja mwenyewe na miguu yangu miwili.
Baada ya kumuondoa mama, mmekuwa na kiburi cha kuweza kunijibu mimi. Nitakataa kwa sababu nilikuokota kama takataka. Kwa nina ushahidi wote rasmi kama takataka wewe nilivyokuokota. Unakumbuka ulipokuja ofisini ukiwa unalia? Oh. Hongera mama. Mimi napandisha besi, wewe unapandisha besi. Sina muda wa kusema kwamba nikujibu na wewe unijibu. Umefanya vitu vingi ambavyo vimenitafuna mimi. Naomba unyanyuke hapo ulipo, uondoke nyumbani kwangu.
Siwezi kuondoka kwa sababu mimi na ujauzito wako. Unategemea mwanao akamlee nani huko nje?
Ninachokitaka, nyanyuka hapo ulipo uondoke, kwa sababu hata mama kwenye kuondoka kwake au mimi kumfukuza, wewe umechangia 100%.
Nyoka mweusi aliyemng'ata mama alimtumwa na nani? Humu ndani unaona mimi nafuga nyoka, inge, mende, unaona wadudu wa puuzi puuzi, unaona. Ila wewe mmeamua hii ndio liwe mbuga za wanyama, nyoka. Nisikilize, sina muda mchafu. Siku mamangu akirudi humu ndani ndipo utakapomleta huyo takataka mwenzio aliyeko tumboni mwako, kwa sababu laiti angekuwa ni mtoto kama kina Gift na Konki, tungekuwa na maelewano kwamba mimi na Dola nataka nizae naye, lakini sijakuwa na makubaliano na mimi na yoyote yale, adhama yoyote ile. Halafu leo nina mtoto tumboni. Wewe nimekwambiaje? Kabla sijaamua la kufanya, nyanyuka mwenyewe hapo ulipo, ondoka.
Boss, hebu acheni makelele. Mnaka mnapiga piga kelele kama watoto wadogo. Hivi huu muda si tungejadili namna ya kumtafuta mama? Hizi kelele ndio zitasaidia au? Mnanishangaza.
Una akili na akili zako, tatizo lako ni moja, zinakuja saa 6, saa 7 zinaondoka. Hivi kuna haja gani ya nyinyi kukalisheni sijui makalio yenu hapa kwenye viti vya kwangu mimi, katika nyumba ya kwangu mimi? Ingalikuwa mzazi anakula takataka zisizoeleweka huko, mmemfukuza nyinyi. Hivi nyinyi, nisikilize, sina muda mchafu wa kuendelea kukaa na wewe hapa ndani kwangu. Kama mamangu atakuwepo hapa, wewe na wewe mwenyewe njoo. Hajakuwepo hapa, sikutaki Dola. Alafu ninapokuwa nazungumza na huyu, sitaki unazungumza lolote lile. Nimekuita hapo ili uwe shahidi wanavyomtimua huyu. Endapo ukitenda na tenda huyu, usije ukanilaumu. Nyanyuka hapo ulipo, ondoke. Dola, hapa ni kwangu mama. Nisije kutia makofi. Naomba ondoke kabla sijakupiga. Nyanyuka uondoke. Nimesemaje? Hapo uliposimama, ulipokaa, sitaki uingie chumbani. Una nyumba huko? Naomba nenda nje.
Naenda kuchukua nguo zangu.
Wewe Dola, Dola, Dola. Wewe. Nimekwambiaje? Toka! Toka!
Naenda kuchukua nguo zangu.
Toka!
Hey! Una nguo na visepe. Kwani umekuja hapa unakuja na nguo? Sikia nikushauri kitu Dora. Yaani acha kufanya kuokoa uhai wako. Ondoka. Kwa ikiwezekana kajiongeze huko huko mtafute mama. Umeambiwa mama kirudi ndio urudi. Wewe.
Toka nje.
Kapipi?
Dola, niambie, kati ya mimi na wewe yupi alambe mchuzi? Baba ashakufukuza, achia mlango taratibu taratibu, uende kwenu na ulipotokea nenda huko huko. Ondoka, nipishe niondoke ndani. Nenda, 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 toka, sirudi hapa.
Kinachokuchekesha nini?
Halo. Halo. Nakusikitikia. Wenzio, hatutumii uchawi, hatutumii ngumi, hatutumii sijui mapenzi. Ah, tunatumia kamdomo. Mi na wewe nani kaondoka mle ndani? Kwanza nipe siri, huko unakwenda unaenda kutafuta chupa au mwenzangu?
Wewe anakuhusu nini?
Anihusu kwa sababu ulikuwa uko bize. Tandika nyere nyere nyere, ona sasa sura ilivyokauka kama sambusa iliyokosa mafuta. Nyanya yako wapi? Na bado utaendelea kukauka. Na ufanye haraka umpate mama watu, maana ukiua kesi yako. Hebu nikuulize, vipi kibali cha kumtandikia bosi wangu umeondoka nacho au ulikiacha? Eh? Kama umeondoka nacho basi naomba kibali cha kwenda kumtandikia bosi wangu, au unasemaje? Nikamtandikie kitanda, nikamfulie zile nguo ambazo ulikuwa umfulie. Eh? Basi naona kabla nakuchelewesha nitajiongeza mwenyewe. Nenda katafute vyumba au magesi, sijui kakuta amefungwa. Maana sio kwa dunia hii ilivyo kwa sasa. Lakini mimi nakushauri jirekebishe. Kingine nilikuwa nimesahau. Kabla sijapata kazi kwa bosi wangu, nilikuwa najiuza. Aya, wewe kwa sura hiyo nani atakununua? Kazi unayo. Wewe gesti usije kukuta vyumba vimefungwa. Mama mwenye nyumba, kwa dada poa wewe uogopi? Na wewe mkanzi wako wa kwenda kanisani. Kwa heri.
Nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi huwa umelia jarehani. Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama.
Kaka. Kaka.
Lana, lana ya mama.
Kaka. Kaka.
Lana, lana ya mama.
Kaka. Kaka.
Wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni.
Naambia mdogo wangu.
Poa, mbona unakaa sehemu kama hii?
Mdogo wangu, hapa ndipo mahali ambapo alikuwa anapenda kupita mama kila inapofika mida hii ya jioni. Kwa hiyo nimekaa hapa ili mama apite niweze kumwomba msamaha arudi nyumbani.
Najua kaka unamtafuta sana mama. Ila mama mimi nimejaribu kuchunguza, yupo Utete kwa sasa hivi. Hayupo huku.
Ukweli uliopo, mwanao Kapipi hana nia kabisa ya kumsamehe Dola.
Sasa anaposema hawezi kumsamehe, mbona Mwenyezi Mungu tumemkosea mengi sana na anatusamehe? Kwa nini anashindwa kumsamehe Dola kwa hizi siku chache zilizobaki amwangalie mtoto? Yaani umepambana kabisa, umeshindwa mwanangu jinsi ya kumlainisha Kapipi aweze kumsamehe Dola kwa siku mbili tu.
Dola ni mbea, pia ni mnafiki. Na hivi mama, unajua kama Dola anafuga nyoka hapa ndani?
Hata ingelikuwa ni wewe, ungeishi hivyo, usimlaumu tu Kapipi.
Aya sawa mama. Lakini na mimi nina ratiba ya kuondoka kwa sababu tumepishana Kiswahili kidogo na mwanangu. Kwa hiyo naona hivi niende nyumbani nikapumzike. Lakini mwanangu, kipaji ulichopewa na Mwenyezi Mungu ulishindwa kumdhibiti Dola kabisa. Mimi naona hivi cha muhimu aondoke Dola kwanza, alafu na mimi niweze kuondoka, kwa sababu nitakapomwacha humu ndani Atamtesa sana mwanangu. Kama amefikia kiasi cha kuleta mpaka nyoka, mwanangu atateseka. Kwa hiyo mwanangu, mimi nashukuru mpaka hapo ulipofikia na kujua undani wa Kapipi kwamba hawezi kuishi na Dola humu ndani. Nakushukuru sana mama.
Sawa mama, ila inabidi uwe mwangalifu kwa maana Dola sio mtu mdogo.
Sasa ndio nasema mwanangu niondoke nimwache Dola hapa. Kama mwanangu ameshamkataa, basi sina jinsi. Inabidi aondoke kwanza yeye, alafu na mimi ndio niondoke. Nashukuru mwanangu kwa ushauri wako.
Amerudi Utete na yupo kule mpaka sasa hivi. Na maisha anayoishi kule hastahili binadamu yote kuishi. Anaishi maisha magumu sana. Kwa hiyo cha kufanya, funga safari umfuate mama. Maisha anayoishi kule sio mazuri.
Mbona mashamba inaambia kauza? Ameenda kukaa wapi?
Kaka, siku zote akili ya mtu ni serikali yake. Anaachaje kwenda Utete angali umemfukuza?
Okay, sawa. Nashukuru kwa taarifa yako. Nitalifanyia kazi hilo.
Atakapoendelea kukaa kwenye hayo maisha anayoishi sasa hivi, atapata maradhi mengi na utampoteza mama yako. Vipi lakini uko sawa kweli?
Mdogo wangu, nitakuweje sawa wakati ingalikuwa nyumbani mama hayupo? Na bibi bila yeye si chochote hapa duniani. Mama apatikane niwe sawa, hajapatikana mama siwezi kuwa sawa. Nani ataniweka sawa? Ndio nina watoto wa kunifariji. Sasa bila mama unafikiri mimi nitakuwa sawa? Tambua hapa duniani ukimkosa mzazi ni sawa umekosa Mungu wa duniani. Kwa mama kuchukua hatua ya kwenda kijijini, ingali kuwa nishamwambia asiende kijijini. Ila nashukuru nimepata ukweli ni wapi alipo.
Mtu anapiga anatuweza hapo, ni ngongo tu. Huyu anaanguka mtoto wa kike. Hii. Yaani ukishaoa tuna mambo yanabadilika. Yaani kwa master sina hata chochote, yani nipo hovyo hovyo. Lakini toka nilipooa tu majirani waliokuwa wanasema master hawi. Nimeweka chuma ndani. Na sasa hivi nina cha wazungu. Kipya. Ah. Kayamunya huyo. Wale watu wakubwa wenye midevu yao inakuja kuonekana keti kwenye kitu kidogodogo kabisa. Ila dubu Fula yote. Huyo mwanamke naye kila siku kazi.
Shikamoo mjomba. Mjomba. Shikamoo.
Marahaba. Hihi. Huyu kutokapo kwema. Unaambua mgeni anapofika mkaribishi mama, mimi huku kwangu hakuna kiti.
Shangazi nimemkuta.
Shangazi yako hapa toka alipotoka asubuhi kaniambia anaenda kwenye mizunguko. Mpaka sasa hivi yani atakuonekana hajaonekana. Yupo ofisini kwenye mambo yale. Unajua yule ndo wa kwanza kujua kugundua ili kucheza viduku. Kwa hiyo ndio hii huko ndo lipo shangazi yako kaenda ofisini kusimamia, anasema wateja wanasumbua sumbua. Kwa hiyo ndio maana unaona hapa nipo nyumbani. Karibu kwanza, karibu, karibu. Sina kiti, sina chochote. Sijione kama upo nini hapa, tupo nyumbani.
Nashangaa shangaa kidogo hapa naona mambo ya wazungu ili. Na mimi nalo. Naangalia angalia. Ehe. Kulikoni kwema huko? Moscow huko. Mpaka Messi. Ehe, mjomba una shida gani? Una shida gani? Hii. Wewe mjomba. Kafurahi naye kanogewa nini? Huyu vipi huyu? Hapa tuko liwata. Ah. Wewe mjomba, hii. Wewe vipi una shida gani? Mimi nakuuliza na chungulia chungulia. Ah, niambie kwema.
Mjomba, huko nitokapo sio kwema, kwa sababu mimi nimefukuzwa.
Hii. Haya masikio yangu au macho yangu haya naona au vipi? Nani alokufukuza kwenye hekalu?
Mimi sijui kosa langu nini, kisa mama yake kaondoka ndo akaamua na mimi anifukuze.
Hivi yule akili zake zinafanya kazi kweli sawa sawa kweli yule? Maana juzi nimekutana naye ananiambia mamake kafukuza. Wewe naye kafukuza. Hivi yule mtoto jamani jamani. Ah! E Mungu, bora mimi uninyima kuliko unampatia mtoto kitu chenye kama kile kinakuwa kina shetani shetani sijui kimerogwa. Hivi yule karogwa au akili zake zimo mule? Eh?
Na hisi mjomba mimi atakuwa amerogwa, sio hivi hivi.
Hii! Yule tena alomloga yule sijui kafa. Maana haiwezekaniki wewe unamfukuza mama yako hakuzaa unamfukuza. Wewe tena na wewe ulikopo naye mdoto unampoza poza machungu naye anakufukuza. Anataka akae peke yake kwenye ile jumba. Huyu vipi huyu? Piaje huyu hujafukuzwa. Ilo swala na chi mimi. Mimi ndo aliwatani. Yesu ajikute chizi. Sasa leo namfuata huko huko na mimaji yangu tunaenda kupambana. Sio mama nyumbani mama acha. Sasa Yesu ajikute chizi mentro. Subiri mama. Tulia. Ehe, kwanza nataka nisahau kitu kimoja. Haya. Hapo ulipo mimba kachukua au bado upo nayo Afrika kutimua?
Mjomba, mimi mimba nimekuja nayo.
Hii, jamani hili tutu hili serikali ikija kugundua silitafungwa hili. Yaani lile midevu ya kule. Yupo nyumbani.
Ndio yupo. Kwa nini usimsubiri shangazi nimwadisie? Maana wewe hapo ulipo ni watu wawili tayari. Make mwenyewe kule kashakasirika, na ukienda na hizo pombe zako si utavunjwa.
Hii, siku nilienda kiustaarabu. Leo nataka niende nikaliamshe. Ani leo yule mwana midevu yule. Yule unampeleka sijui Muhimbili yule. Mimi nitaenda kupelekwa Central Segerea.
Yule sasa hivi ananyanyua chuma, na huo mwili wako ukiangalia na ufupi wako si utavunjwa wewe?
Hii. Hapo umenifunza. Hizi niko hapo ni mbwembwe tu mwanangu. Ila yule acha tu enjoy mwanangu. Niende nikapasuka kati kuna burudani leo nimenunua mpya. Ah we. We mjomba. Hii.
Dada huyo.
Vipi?
Poa.
Vipi? Mbona umekaa kinyonge? Umemisi dadako?
Nimemmisije? Wakati mdada yenyewe mchawi. Afuga nyoka ndani. Mchawi. Ule nyoka kamng'ata bibi hadi kumbukumbu zimetoka.
Nikadhani umemisi. Hujamisi chakula chake chenye chumvi ladha kali. Hebu kaashe TV kule tujimwae mwae. Si unaona tumebaki wenyewe. Nimefurahi. Cheka tuone basi.
Wewe uogopi?
Naogopaje huku shetani katoka humu ndani. Sasa hivi kujimwaya mwaya.
Shetani mkubwa.
Sasa nyumba imekuwa nyepesi, tunajimwaya mwaya. Au unasemaje Konki?
Ndio maana niwaambia baba nakutaka wewe, simtaki Dola. Kwa sababu Dola ana roho mbaya.
Asa Konki, leo mbaya na sura yangu vinapatikana wapi? Unauliza mbingu na ardhi. Usijali mwaya, mimi nitawatunza kama wadogo zangu, umesikia? Msiwe na wasiwasi. Unajua kila mtu ameumbiwa na roho yake. Kama Dola na roho mbaya ulivyomuona, na mimi sina hiyo roho. Asa Konki, kingine usichokijua, kuona baba akaleta mfanyakazi mwenye sura nyeusi, Haeleweki, ujue na huyo mchawi. Na unasemaje?
Sawa dada, dunia sasa hivi mtu achelewi kubadilika. Naomba usibadilike. Eti analazimisha nimwite mama. Anafaa kuwa mama kweli?
Mimi mwenyewe nilishangaa. Oh, mke wa bosi, nina mimba ya bosi wangu. Kweli bosi mimi ninavyomjua na nilivyomuona, anaweza kaenda kweli upande huo? Labda alilogwa na hisi. Na kama sio kulogwa, basi alipotea mchana, maana watu tumezoea kupotea usiku. Hata sijui ilikuwaje. Unaona? Sio hata babako mwenyewe hampendi. Maisha ni kitu ambacho yani haamini kama alikifanya.
Alafu niliwaona mlikuwa mnapigana na Dora, shida nini?
Amna, kuna vitu tu tulikuwa tunaelekezana pale. Kwa hamna shida, tujapigana.
Nilikuona umetoka chumbani kwa baba, umechukua shuka. Sitaki uzoee chumbani kwa baba, umenielewa?
Yamekuwa hayo tena. Sasa mashuka atakuwa anafua nani?
Nitatoa mimi, nitakuletea.
Ah, basi hamna shida.
Kapike kwanza.
Kione na vichwa lake. Kafanya haraka homework.
Liso, nilikwambia umenitoa mimi humu ndani, lakini amani ya humu ndani huwezi kuipata. Nilikwambia umenitoa mimi humu ndani, lakini amani ya humu ndani huwezi kuipata.
Una maana gani?
Maana yangu huwezi kuiona. Huu ni mwanzo, jiandae.
Hapana Dora, usinifanyie hivyo. Mimi sijakutoa humu ndani.
Ukitaka amani ya humu ndani unatakiwa kuondoka, la sivyo utalala na nyoka usiku na mchana.
Dora, usinifanyie hivyo. Kipi kwani nilikosea? Na kama nimekosea naomba unisamehe.
Ulivyonifanyia mimi kunitoa humu ndani, ulifikiri raha eh? Siku zote mkuki kwa nguruwe ni mtamu, lakini kwa binadamu ni mchungu. Hakika naamini utajilaumu kunitoa mimi humu ndani.
Sawa Dora, nitaondoka. Maana vita ya uchawi mimi siwezi. Na nikiondoka naomba usinifuatilie.
Kapipi akija mwambie nimemmisi na ninamsalimia. Ole wako usiseme.
Okay sawa, nitamwambia.
Mke wangu, nimewaiteni hapa asubuhi asubuhi ili tulijadili hili jambo ambalo linalomsibu huyu binti yetu. Na kama unavyojua, maana ningesema tuliongelee labda mchana au jioni, Singeweza kuelewana kwa ajili nitakuwa tayari nishachanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Yote na yote, mke wangu, kabla sijaendelea mbele, kama una 1000 hapa, si unajua mazingira yetu ulipo hapa, tuna hili jambo tunaloongelea ni sehemu ya baa. Kwa hiyo kama una chochote kitu, ili mradi ukimaliza kufunga hichi kikao, si unajua tena mmeo hapa saizi naona kama anajisikia sikia kidogo hamu hamu. Pote la pote. Anyway, binti, haya muelezee shangazi yako ulionielezea mimi. Karibu.
Shangazi,
Mimi mwanangu.
mimi niko na kutafuta kwa muda mrefu sana. Mimi pale nyumbani kwa Kapipi nimefukuzwa.
Ha? Umefukuzwa?
Ndio.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu mama yake kaondoka, ndo akafanya na mimi anifukuze mle ndani. Kasema nitarudi pale mpaka mama yake arudi.
Unataka kuniambia ifi yangu alikuja na sina taarifa zozote?
Cha ajabu, sijui mama atarudi lini, muda gani na saa ngapi.
Huyu Kapipi ina maana amebadilika kiasi hicho? Anaiteketeza familia yake hivi hivi kimacho macho huko anaona. Amekuwaje mtoto huyu? Kwa nini amebadilika kiasi hicho? Siku zote alikuwa analilia uzazi. Mtoto leo akapatikana. Yaani nini anakunyanyasa?
Kiufupi, Kapipi hajali mtoto wake, anachothamini sana ni tumbo lake, mradi ale na mambo yake mengine.
Mimi kama mumeo nafanyaje kutatua hili tatizo ambalo litatukabili? Maana siwezi kulitatua peke yangu bila kuwa na wewe.
Mume wangu, cha kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwako kwa kumsaidia mwanangu, mpwa wangu, mtoto wa kaka yangu. Asante sana mume wangu. Hili swala la kwetu sisi hatuna budi la kusema tulikimbie, inabidi tulibebe mgongoni kama tunavyombeba mtoto wetu Kapipi kipindi hicho, na sasa hivi tulibebe vile vile tatizo lake.
Binti, nimekusikiliza na nimeyapokea vile vile. Hapa mke wangu tatizo tu, hamna tatizo lingine la kwenda kulitatua bila kwenda kwa muhusika mwenyewe. Tumfuate mwanetu tujue na yeye kilichomsababisha nini kumfukuza huyu, tupate hoja pande zote mbili. Inabidi mguu wako mguu wangu twende mpaka kwa Kapipi ili tujue changamoto na yeye ilomfanya kumfukuza huyu ndani ya nyumba.
Mume wangu, hilo wazo la kwenda kwa Kapipi mimi nimeliafiki, tena nimetia 100 kwa 100. Tutoke mguu wako mguu wetu, tunaelekea kwa Kapipi tukajue suluhisho hili swala.
Ikatokea Kapipi akakataa kumrudisha ndani ya ile nyumba, tunafanyaje hapa?
Hawezi kukataa kwa sababu mimba ameweka yeye.
Tukiungana mimi na nyinyi hawezi kukataa.
Mimi nimesema kwa sababu yule ni mtoto wa kiume. Ikitokea mimba akakataa, tunafanyaje?
Mimi nachotaka tu alee mimba.
Sawa, inawezekana anaweza akaikubali kulea hiyo mimba. Wewe kwa siku unakula bei gani?
45,000.
Tena hiyo hela hiyo. Wewe mama unakula 45,000. Mtoto je, anakula bei gani wewe? Mke wangu
Si ndio itakuwa laki 45 na 32 ukijumlisha shilingi ngapi?
77.
Atatoa.
Komo. Ani lazima nipowe kile kibanda nini nipige msauzi. Wewe kila siku mimi nimetumia mabati ya dume tu. Wakati wenzangu wote wamepiga msauzi, yani majirani nini ile. Nataka nipige rangi. Yule atatoa hela. Sikakataa kukaa naye. Kwangu akikaa lazima atoe huduma za mtoto wake. Akitoa tutatumia 32,000, 45 yote naeka mimi mfukoni. Na atakayegoma pale kati yenu, akigoma mtu yoyote, nasema akigoma mtaondoka kwangu, mtake mstake.
Mjomba, mimba umebeba wewe, nimebeba mimi.
Tena mbona mwana ananitukana
Ujauzito ni wa kwake. Haiwezekani uchukue pesa wewe ufanye mambo yako aliyakuwa mwenye shida yuko karibu.
Basi nikupe mimba ya mwanao ili usihangaike.
tena? Mimi si ndo kichwa cha familia, mimi ndo rais wa familia. Aya, leo hiyo nataka kuniambia akipata na matatizo bila kuweka hiyo hela tukitumia yote, hospitali atakupeleka nani?
Na ukaenda kutumia kwenye pombe zako.
Mimi ni kichwa cha familia, kwa hiyo tunashindana, si ndio? Sasa nisikilize, nafunga mjadala. Atakayetaka atanifuata, asipotaka atakaa hapa. Ikitolewa 75,000, 32 tunatumia, 45 na kamfukoni. Mtu hataki anachukua vilago vyake kwao.
Uchukue ujauzito, uchukue na pesa, ili mradi tumwepushe matatizo wewe, ubaki nayo wewe.
Nitakupa kadi tatu. 45,000 itakaa mfukoni. Mama watoto, mke wangu. Hebu nipe kwanza buku nikaeke akili sawa. Mshanivuruga hapa. Nipe lo buku mimi niingie pale nimuite kauna. Mhudumu.
Buku tena? Wewe hiyo hela ulinipa? Uliniachia hela wewe leo? Au unataka nipe kwanza hiyo buku, ni matatizo ndio. Wewe baba wewe jishikilie. Tena ukae mbali na mheshimu mwanangu tu hapa. Ningekuamshia.
Liso, mnaendeleaje hapa nyumbani?
Nashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Najua Liso, katika hii dunia tumeumbwa kwa ajili ya kusaidiana. Vipi kuhusu watoto wa kakaangu hapa nyumbani?
Watoto wanaendelea vizuri.
Wanakupenda kama walivyokuwa wanampenda Dora au kuna utofauti?
Najua wala watoto kutokumpenda Dora ni kwa sababu ya roho yake aliyokuwa nayo. Hakuwaonesha upendo. Kila siku ilikuwa manyanyaso tu. Kwa mimi nashukuru Mungu hajanipa hiyo roho. Tunaendelea vizuri.
Liso, mbona kama una mpango wa kuondoka humu ndani? Je, ushamwambia kakaangu kwamba unahitaji kuondoka?
Lazima niondoke, maana mimi siwezi kupambana na mchawi. Sina huo uwezo.
Da, nakuonea huruma sana mdogo wangu. Ila haupasi kumwogopa Dora. Hawezi kufanya kitu chochote kibaya.
Dada, toka nizaliwe sijui maana ya mzizi, sijui mzimu, uchawi, sijui nini, makopokopo yote ya kiuchawi mimi sijui. Nitachaje kuogopa?
Vitisho vya Dora visikunyime wewe kufanya kazi humu ndani. Niamini mimi, hawezi kukuzuru kwa chochote kile.
Siondoki kwa sababu ya Dora. Mimi naondoka siku ya kutetea uhai wangu. Nisije nikafa kisa kazi. Ndio kitu kilichonifanya mimi niweze kuondoka humu ndani.
Basi muelezee bosi ili atafutie mtu mwingine wa kuikava nafasi yako humu ndani kama unahitaji kuondoka. Ila hakikisha usiondoke kimya kimya, maana watoto wanakutegemea.
Na asante. Dora hawezi kuwazuru hao watoto.
Hawezi kuwazuru wale watoto, hata wewe pia, na ndio maana nimekwambia usiogope. Mimi naenda siku nyingine.
Ah, dada, kwa heri. Mbona simuelewi huyu dada? Au na yeye yuko sawa na Dora? Na amejuaje kama mimi nataka kuondoka? Mzimu wa bibi yangu niokoe.
Konki, toka lini ukamwogopa mamako? Ina maana umenisahau?
Unasemaje?
Haina haja ya kuniogopa, mimi ni mamako.
Wewe umenisahau na mimi nishakusahau.
Naona una wasiwasi kuhusu uchawi wa Dora. Mwanangu, usiogope, mimi nipo pamoja na wewe. Kuna zawadi nimekuandalia, ipo kwenye varanda. Utaichukua popote utakapokuwepo, utakuwa nayo, maana ni ulinzi wako wewe pamoja na waliopo ndani.
Mbona nichanganya mama?
Zawadi gani inaweza kunilinda mimi?
Sitaki uniogope, maana mimi ni mama yako.
Kila siku nikikwambia unakuja lini, unasema kuna kazi imenibana. Je, kazi gani isiyoisha mama? Au mimi sio mwanao?
Mwanangu, nitakuja muda ukifika. Kwa sasa bado na majukumu.
Zawadi iko wapi? Nimeambiwa hapa.
No, Konki, usivae. Konki, usivae. Hiyo sio yako, itakutesa katika maisha yako. Hapana Konki, usivae. Hiyo sio yako. Usivae. Hiyo sio yako, itakutesa katika maisha yako. Hapana Konki, usivae, itakutesa katika maisha yako. Konki, usivae. Hiyo sio yako, itakutesa katika maisha yako. Hapana Konki, usivae. Hiyo sio yako, itakutesa katika maisha yako. Huyu naye nani anaoniingilia katika njia zangu? Ina maana kuna mtu mwingine tofauti na Melina? Siwezi kulifumbia macho hili, lazima nijue ni nani aliyoingiza chaini kwa Kapipi pasipo mimi kujua.
Liso,
Abe,
nimekuita hapa, lengo ni moja. Dunia sasa hivi tumebaki ukweli haujifichi, ukweli upo wazi. Kama kuna tatizo ambalo lipo kwenye siri, haliwezi kukaa sirini, kwa sababu njia za siri zishafunguka na zishafunguliwa na wazungu, nikimaanisha kwamba tupo kwenye demokrasia tofauti na ya zamani. Jambo linafanyika leo linajulikana leo katika ulimwengu. Kwenye jambo la Dola kuondoka, natumaini kwamba utakuwa na majukumu makubwa ambayo yamekukabili wewe yanayokuangalia. Je, utaweza kumudu au hautaweza?
tuseme labda kama ni kazi inaendelea vizuri, na pia ninaweza kuzimudu kazi za humu ndani.
Naongea hivyo nikiwa na maana kwamba mwanangu Gift ambaye ndo anahitaji uangalizi 99% anakutegemea. Konki ambaye anakuhitaji kwa asilimia labda kama 60 anakutegemea. But nilikuwa nataka kujua tu, je, kweli kwa haya majukumu ya humu ndani, usafi na kuondoa kwa Dola, Havitakuletea effect yoyote?
Hapana, lakini bosi, nilikuwa naomba nikuulize kitu.
Ndio.
Hapo awali ulikuwa unajua kama Dola ni mchawi?
Liso, umeuliza swali zuri sana. Katika nguvu ya Mungu siamini kama kuna kitabu chochote kinachofundisha kwamba uamini uchawi. Na katika hii dunia wanakuambia siku zote, ukitaka kumweza mchawi usimpe nafasi ya kumwaza katika kichwa chako na katika mawazo yako. Kwa hiyo bati nilikuwa naomba kitu kimoja. Si kusema kwamba siamini kama Dola ni mchawi, lakini sina muda wa kuweza kumpatia hata fikra hata ndogo kwamba nianze kumwaza Dola kwamba eti mchawi atanifanya nini. Nikimwaza tu anaweza akanizuru mara mbili ya ile ambayo alikuwa ameipanga. Kwa hiyo tumwache na uchawi wake. Ameweza kuondoka humu ndani, ni amani. Labda alikuwa na swali lingine la kuweza kuuliza.
Kiukweli bosi, hii ni dunia. Na kunguru mwoga aliishi miaka mingi. Na mimi nilichokuwa niko nakiwaza ni kuondoka humu ndani.
Je, unakabili shughuli za humu ndani? Je, wanangu wanakutegemea? Utaweza? Umetoka kumaliza kusema kwamba utaweza. Kiswahili cha kusema kwamba unaondoka, mi naomba hicho kisiwepo kama ikiwezekana. Meneja wa pumzi yako haujawahi kumuona na wala hatokei katika ukoo wa Dola. Ni Mungu pekee ndo anajua siku ya kufa kwako na kuondoka kwako hapa duniani. Lakini Dola hakika hawezi kukuzuru kwa lolote. Naomba nielewe. Yawezekana kuna changamoto ambazo zinakukabili, hasa hivyo vitisho, manyanyaso, usumbufu wa wanangu. Naomba unisamehe, naomba unisamehe, kwa sababu siku zote mwanajeshi imara hawezi kuiacha nchi yake au kuitelekeza kwa sababu ya kukimbia uvamizi waliovamia nchi yake. Mimi siwezi kuacha hii nyumba yangu nikaacha familia yangu kisa Dola. Naomba tusimame katika imani ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Naamini tutamshinda Dola popote atakapokuwepo na kwa lolote. Nguvu ya Mungu itusaidie kumuondoa Dola humu ndani, kulifuta jina la Dola, kwa sababu yeye ndio muweza wa yote. Ina maana mawazo yake Dola akifikiria tu kuwepo humu ndani au kurudi humu ndani, basi ashindwe katika jina la Mwenyezi Mungu.
Basi sawa, nimekuelewa. Usisahau tu kufunga.
Liso, naomba unihakikishie na uniaminishie kwamba hautaondoka hapa nyumbani.
Abe. Siondoki, kwa sababu unazidi kunitia moyo. Siondoki.
Nashukuru sana Liso. Na pia kama kutakuwa na tatizo lingine lolote, please naomba nijulishe.
Mambo gani ya kuja kimya kimya? Ushakuwa Dora eh? Konki. Wewe. Konki.
Niambie shida yako.
Mambo gani ya kuja kimya kimya? Ushakuwa Dora eh?
Dada, nidhamu mbovu. Kwa hiyo mimi unanifananisha na Dola?
Nafuga nyoka humu ndani.
Hapana Konki, usimaindi. Maana nashangaa ulivyokuja kimya kimya, umenitisha.
Nikutisha vipi?
Alafu nimeona unaangalia hiyo cheni. Cheni hiyo ya nani?
Hayakuhusu, zawadi ya mama.
Kwa hiyo Konki, imefikia hatua unanijibu kama ulivyokuwa unamjibu Dora. Kwa hiyo mimi unanifananisha na Dora?
Nakujaribu tu mara moja. Kuwa na moyo, kuwa na kaba.
Ndio nilikuwa nakushangaa tabia hiyo umeanza lini?
Alafu saa hivi Dola akitokeza pua lake hilo niite, nitamkomesha.
Wewe Konki wewe, unataka kuniambia unaweza kupambana na Dora? Dora ni mdudu, anatisha kama njaa. Yaani hapa Mungu nisaidie tu. Yaani akitokea hapa mimi na mbio mbio na mimi nikumbuka kuita wewe. Labda kuita mwingine, sio mimi. Mimi Dora ndio ninayemjua. Afu Konki, biashara za kumzungumzia Dora mimi sitaki. Umesikia?
Washa TV, nimeenda kuburudika.
Kuna muda sasa kuangalia TV. Huu muda sio sahihi wa kuangalia TV.
Bora unichambua sana kama chapati. Nikiamua nitakuchambua na wewe, sione nimekukaushia. Kisukari chako kipo karibu. Nishasema washa TV.
Umeme hamna. Wewe uone.
Unawaza nini?
Mama, najua nachokiwaza. Zawadi ulionipa ni zawadi yako.
Mwanangu? Hiyo cheni nilikupa mimi, ila kwa siku ya jana kuna vitu nilisahau.
Kama ni wewe, mbona sauti yako kama ya Dola? Au siku hizi wewe ni Dola?
Hapana Konki, mimi sio Dola. Lakini Konki, kumbuka una maadui wengi. Ndiyo maana Dola akapata nafasi ya kutumia sauti yake kwenye mwili wangu. Ila hiyo zawadi mimi ndo niliyokupatia.
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia na maadui wengi tofauti na Dola?
Ndiyo mwanangu,
Kwa hiyo mama, nikitaka kuwajua maadui zangu nifanyeje?
utawajua maadui, kwa maana kila adui atakuja kwa wakati wake kukutaka kukujaribu. Kwa hiyo hiyo cheni itakufanya maadui wasikusogelee. Hawezi kukusogelea kwa sababu hiyo cheni ina uwezo mkubwa.
Lakini mama, baba akasema nisivae cheni, au baba naye ni adui wangu?
Hapana Konki, baba yako sio adui yako.
Sasa mbona hataki nivae cheni? Au nikaambia ukweli wewe ndio umenipa?
Hapana Konki, usimwambie ukweli baba yako. Wewe mwambie tu ni zawadi nimepewa na mtu, asijue kama mimi ndo nimekupa hiyo zawadi.
Asijui kwa nini. Hapo baba umefanya oya oya kumfukuza Dola. Ningekuwa na pesa baba, kila siku ningekununulia bia. Au unasemaje?
Yaani mwanangu, ina maana umefurahia Dola kuondoka humu ndani?
Nimefurahi kwa sababu wewe mchawi.
Sasa mbona walikuwa hujaniambia muda wote kwamba baba, mimi simtaki Dola humu ndani? Ningekuwa najua kabisa kwamba Dola akiwemo humu ndani huna furaha, Ningekuwa nishamfukuza kwa sababu mwanangu, nahitaji uwe na furaha, uwe na amani. Yaani hii nyumba iwe na upendo. Kumbe ulikuwa umefunga furaha yako kiasi hicho.
Sasa hivi nyumba imekuwa na amani na furaha na upendo. Mchawi ashaondoka.
Mbona hukuniambia muda mrefu kama dola na kukera na kunyima furaha na amani?
Baba, muda mwingine hauleweki. Yes no au no yes.
Ni kweli Konki, unachokizungumza kuna yes no na no yes, nikiwa namaanisha kwamba siku ukikua ukiwa baba kama mimi na wewe ukaitwa baba, mimi nikaitwa babu, utajua maana yake ni nini ninachokimaanisha yes no au no yes. Kwa sababu kuna wakati inabidi nicheke na wewe, nicheke na Gift, na kuna wakati natakiwa kukaa na kuwaza wewe unakulaje, unaishi vipi, unaendaje shule. Na ndio maana kuna muda ninacheka na nyinyi afu napotea kidogo. Kwa hiyo sijui kasema kwamba baba yangu kwamba hana akili, ananinyanyapaa, ananinyima haki zangu za msingi kama mwanae. Hivyo tu mwanangu.
Sawa baba.
Na kingine nikwambie kitu moja, mimi kwanza sitakuwepo hapa kwa muda kama sijui siku mbili siku tatu, kwa sababu itabidi nimfuate bibi Utete. Ila nakuomba kaa sana na Liso. Mimi nakujua ukipandisha kisukari chako unakuta unapanga ngumi na mtu ambaye upo naye karibu, kasoro mimi baba yako. Lakini jua kabisa Liso ndo mama yako aliyeko humu ndani, ndo dada yako aliyeko humu ndani, ndo baba yako aliyeko ndani, ndo bibi yako aliyeko humu ndani. Kwa utakapomnyima ushirikiano, sitaki niende nikute amani hamna humu ndani. Sawa?
Si umesema unaenda kumchukua bibi? Hakikisha visukari vyake anaviacha huko. Kila muda kunikoromea mimi, kumkomelea Liso. Mimi sipendi. Sasa hutaki kumfukuza, sasa mimi nitamkausha peupe.
Yaani wewe umeacha kulisi nywele tu, lakini kila kitu umelisi. Hadi upumbavu wa babako umelisi. Unaweza maswali swali ya kijinga kijinga. So na ole wako bibi yako aje hapa aanze kumchambua chambua ovyo ovyo kama karanga. Vile bogati kunguru mweusi huyo. Hii? Kwani mimi nilikuwa hivi kipindi mimi ni mdogo? Aili limezidi. Hata kama mimi nilikuwa mkorofi, wewe umezidi. Unamuuliza babako kama maswali ya swali ya kitu utu uzima. Hii? Kama sitakojezesha umri miaka 8 sasa utaniambia. Ala. Sija kaka kama nisikia. Nakaogopa kama ukoma. Alafu hii cheni. Cheni. Konki! Konki! Konki!
Na
Hebu njoo. Simama hapo. Ushaanza kuongwa eh? Ushaanza kupewa vitu vya ajabu ajabu huko babani ukienda mzungukoni. Hiyo si kopa kopa love you ile imetoka wapi hiyo?
nimezawadia na mtu.
Umezawadiwa na nini?
Na mtu.
Umeona sasa mambo yako? Nimekwambia yani wewe nisipokuwa makini na wewe nitakuozesha kabla ya umri wako. Kama sio miaka 10 basi itakuwa 8. Wewe ushaanza kupewa zawadi za, unajua maana hiyo huwa hiyo. Hiyo huwa ni ya upendo hiyo, yani makopa kopa.
Umesema nikaoge, niache nioge nilale. Ui.
Tena.
Dada, mbona spidi unanipeleka wapi?
Wewe uelewi, uko baba si uko ndani. Aya, Konki, una taarifa kwamba baba anafuata bibi?
Ngajua jambo la maana, kumbe ndo hayo tu.
Kwani wewe unaona dogo? Asije akaanza kutupelekesha kama zamani.
Dada, mimi nishamaliza, nishaongea na mshua. Kila kitu nimesharekebisha.
Saa ngapi umeongea naye? Mbona mimi sijasikia?
Sasa hivi
Aya, lakini angalia sija karudi akaanza kutukaripia kama zamani. Unaona, akaja akatupelekesha.
bibi hawezi kutupelekesha, sisi ndio tutampelekesha. Siku nyingine Liso, usije kunitishia hivyo, nimeogopa ujue.
Kwani umeogopa? Kwani mara ya kwanza kuita kando hivi tuongee?
Yaani spidi yako nikajua Dola kaja, kumbe ndo ile.
Nishakwambia Dola kitokea, sina muda wa kuita mtu, naita maisha yangu tu.
Acha wasiwasi, niite mimi.
Abe mwanangu.
Mbona unipi majibu? Tutaenda lini kwa kina Kapipi?
Yaani hapa mwanangu ninavyokuambia, nimeganda hapa na mawazo na kufikiria wewe.
Kwani wewe na mjomba simsema mtaenda kwa kina Kapipi? Kwani shangazi, naona umeogopa Kapipi?
Jamani, mimi nimuogope Kapipi? Mwanangu mwenyewe aliozaliwa namuona. Kitu kama hicho hakipo. Siwezi kumwogopa mwanangu.
Sasa kama umogopi, tokea jana ungeenda. Au nawe mwenyewe unafurahia mimi kuondoka pale?
Hapa unavyoniona, namsubiria mjomba wako. Kama unavyomuelewa mjomba wako. Kila kirudi yuko bwi, kila kirudi yuko bwi. Kwa hiyo hapa natafakari nafanyaje asubuhi nipate kumpinyenga ili mimi tufanyeje tupate kwenda. Lakini naona kama kuna uzito fulani. Nataka nijue hivi uchawi umeacha au unaendelea nao?
Shemeji, na mimi pia nilitamani kuitwa mama.
Unapokuwa unaongea na mimi juu unaongea na kodi.
Shetani mkubwa, umwonee huruma hata mke wako.
Huyu kesho nakuomba chips, dali, kuku, nyama, soda.
Kapipi.
Ah, shida gani ulionayo wewe? Unaumwa nini?
Wewe vipi, kuna shida?
99.0 mwisho nyota, sawa?